Washambuliaji watatu wanaotajwa kujiunga na klabu ya wananchi Young Africans, wawili ni wa kimataifa na mmoja ni mchezaji wa ndani. Mchezaji wa ndani tunazungumzia ni George Mpole ambaye msimu kabla hajaondoka na kuelekea nje ambako anacheza katika klabu ya FC Lupopo, George Mpole aliweza kuwania kiatu cha mfungaji bora na kuweza kukitoa kiatu cha mfungaji bora mbele ya aliyekuwa mshambuliaji hatari Fiston Kalala Mayele wa Dar es Salaam Young Africans kabla hajaondoka hapo na kutimkia Pyramid FC. George Mpole alikuwa na kiwango kizuri na kiwango bora, na baada ya msimu huu aliweza kuondoka kwenda ukipiga kunako nje ya mipaka ya Tanzania, hivyo anahusishwa kuja kunako kikosi cha wananchi Young Africans, huku wengi wakiamini kwamba ujio wa George Mpole unaweza kudhoofisha nafasi ya Clement Mzize. Lakini wachezaji wawili pia wa kimataifa wanaotajwa ni Jonathan Sowa ambaye ni mshambuliaji hatari, anatajwa pia kuweza kujiunga na wananchi Young Africans, na mshambuliaji wa tatu ambaye tayari tumekwisha kuona kiwango chake akiwa na Azam FC, tunamzungumzia Prince Dube ambaye aliondoka kunako viunga vya Azam FC mapema tu kabla hata msimu haujaweza kutamatika na hivyo kuhusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Na Prince Dube amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango kizuri pia, hivyo wananchi Young Africans wanahitaji kuboresha katika eneo lao. Toka aweze kuondoka Fiston Kalala Mayele, bado hakukuwa na mshambuliaji ambaye ni hatari katika klabu ya wananchi Young Africans.